Tathmini ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira UNEP ya mwaka 2021 inaonyesha kuwa takataka zinazotokana na plastiki inashikilia nafasi kubwa ya uchafu baharini. Kulingana na tathmini hiyo, inakadiriwa kuwa uchafu huo wa plastiki unafikia asilimia 85 ya taka zote baharini. Ili kukabiliana na hali hiyo, mwaka 2017 shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP lilizindua kampeni iliyojulikana kama Bahari Safi, yenye lengo la kukuza vuguvugu la kimataifa kupunguza matumizi hatari ikiwemo matumizi ya plastiki. Nchi kadhaa duniani ikiwemo Tanzania zilijiunga katika kampeni hiyo ili kupunguza uchafu wa mazingira ya bahari, ukiwemo ule unaosababishwa na matumizi ya chupa za plastiki katika bahari, mito pamoja na kuimarisha usimamizi. Wadau mbalimbali wanashiriki katika kampeni hiyo, ingawa bado haijapata mafanikio ya kutosha kutokana na sababu mbalimbali.
Hivi vitu navisema vinajirudia, bahati nzuri ni aibu sana, wanakuja watu umati wote uliouona huo kuwa vyoo hakuna. Ni aibu kubwa sana, ni aibu, haiwezekani.
Uharibifu wa mazingira ya bahari unaonekana wazi katika maeneo mbalimbali ya nchi ambako kuna bahari. Mathalani, fukwe za jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo ya bahari yanayopokea kila aina ya uchafu zikiwemo za plastiki, hali ambayo huchangia kuathiri shughuli za kijamii na kiuchumi.
Sasa hivi hali ya hewa ni ngumu sana. Hivi viduni hizi sio viduni havifai sasa hivi. Watu wanapotea hata kama wanajua wao wamekaa huko, lakini watu wanapotea mara kwa mara kwa ajili ya hali ya hewa sio mzuri.
Kwa kuwa bahari ni eneo linalotegemewa kwa shughuli za kiuchumi na kijamii kama uvuvi wa samaki, kazi ambayo ni tegemeo kubwa la watu wanaoishi kando ya bahari, lakini pia huongeza gharama ya kusafirisha maeneo hayo. Nini kifanyike kunusuru hali hiyo?
Nashauri pia tuweze kutunza mazingira ya bahari au fukwe zetu, kwa sababu tunaamini fukwe ni sehemu za vivutio mbalimbali, watalii, watu wanaweza kuinvest hapa tukapata riziki au tukapata pesa kuingiza kwenye pato kubwa la serikali.
Pamoja na hayo, kuna haja ya kila mmoja wetu kuchukua hatua kukabiliana na uharibifu wa mazingira ya bahari, ikiwemo kupunguza taka zitokanazo na plastiki, kwa kuwa zina athari kubwa kwa viumbe wa baharini kama vile samaki gamba, kobe, ndege, matumbawe na nyasi.